Hello guys. I greet you all in the name of God wherever you are, according to the time and location of your location. You see this? This is not rat. This is not rat. This is kanga. This is bed. It's like, I don't know in English now. We call it kanga. I have taken it from the cane, from the what? From the sugar cane farm. There were many others were they have gone with their mother, but these were left behind. So we collected them. Now we want to take care of them, as you can see. So wapo five, wako watano hapa, tunataka tuwafuge mpaka wakue. Hawa ni kanga. Nenda kaendelee na shughuli zako, kakoleze moto, toa na hivyo vyombo. Hawa ni kanga, kwa hiyo tunataka tuwafuge, na hawa ndo broiler wetu kama ambavyo mnawaona wanaendelea kukua. Mungu ni mwema, wanaendelea kujazia, wanaendelea kukua. Hawa ni broiler, wanaendelea vizuri kabisa. Karibuni sana kwenye chaneli yetu, tuendelee kukuza chaneli yetu, kusubscribe, kucomment, kulike, kushare ili chaneli yetu iweze kukua zaidi. Unaona eh? Hawa ndo wale broiler wetu, bado wanaendelea kukua jamani, nimeona walivyokuwa wakubwa. See yourself. Jamani, leo nataka niwaambie kitu. Nimepata taarifa nzuri sana jana jioni. Yesterday evening I have received a good news from one of my viewers, one of my subscribers, Kaka Knife. Bwana, jana nimepigiwa na Kaka Knife akiniambia kwamba yeye ni mwanafunzi wangu na amenifuatilia muda mrefu sana, akahamasika, akaanzisha ufugaji, akafuga kuku 50 kwanza, akafuga broiler 50 na wakakua wote with zero death. Ameuza wote, na kwa bahati njema sana alipata wateja wa mara moja, wakachukua kuku wote. Sasa hivi ninavyoongea na nyinyi wapenzi wangu, maviewers wangu, masubscribers wangu, ameagiza tena vifaranga 300 na tayari ameanza kuwatunza, kuwakuza. Kwa kweli ni habari njema sana, mimi nimefurahi mno. Ameanza na kuku 50 wakapata soko wote wakauza, na aliuza kwa shilingi 20,000 20,000. Just imagine, ameuza kwa shilingi 20,000 20,000, then baada ya hapo kaagiza 300 na sasa anawakuza wale 300. Lakini what is amazing me to him nakwambia kaka Knife ameenda mbele zaidi. Amefungua mpaka shamba la chakula, amefungua mpaka shamba la chakula, yani anazalisha mwenyewe chakula. Yani amenipiga bao, you understand? Amenipiga bao, anazalisha mwenyewe chakula, lakini pia anazalisha na azora. Sijawahi kuja kuzungumzia kitu kinaitwa azora hapa. Ni majani ambayo ni chakula ya kirutubisho kwa kuku, wanapanda ndani ya maji. Kwa hiyo unachimba kisima chako kama kisima cha samaki vile, alafu unadondoshea vimbegu vile, inaanza kuota humo, inajaa humo juu, yani inaelea juu, haioti kwenye ardhi, inaota ndani ya maji. Water is acting like a land. Kwa hiyo inaota juu ya maji, inajaza green pale juu ya maji, inaitwa azola. Kaka Knife ameanzisha na shamba la azola kwa ajili ya kuku wake, na amenikaribisha nifike Dar es Salaam nimtembelee for sure. I'm on my preparation to Dar es Salaam now. I want to go there. I will visit you, Kaka Knife. I'm telling you, this is a promise. I will visit you so that I can learn more from you. I told you before, my viewers, that tunafundishana. We are learning. We are teaching each other.
No one is perfect. So if you can do more than me, go ahead. You go ahead. The sky is free. Go ahead, go ahead. So kaka Knife amepiga bao. Nimempongeza sana na ninarudia kumpongeza sana. Hongera sana kaka Knife. Tuko pamoja, endelea mbele. Na pengine kwa sababu mwenzetu umeanza kuzalisha chakula mwenyewe, pengine sasa tutanunua chakula kwako. Na mimi maviwazi wangu wote ambao wameanza kufuga nitawaelekeza wanunue chakula kwenye kampuni yako. Just open the company of producing food for the chickens. Nakupongeza sana jamani. Kwa hiyo na wengine tunahitaji kusikia kutoka kwenu, tuone maendeleo jamani. Haya ndo maendeleo, haya ndo maendeleo. Kama ambavyo mnawaona hawa wameshiba mno, ndio maana wamezubazuba. Unaona? See them. Ni nene nene tu. Unaona eh? Naweza kuwaona eh? Unaona eh? Sasa nimewainua kwa lazima. Wapo watu wanasema oh broiler hawataki stress, oh broiler sijui nini, ukifanya ukikohoa watu wanakufa. Mimi si mmewaona hao? They are okay. Wanalala mno. They are okay. Kwa hiyo wewe ukitaka kufuga, fuga tu. Na hawa broiler mpaka sasa still zero death. Mpaka sasa ni zero death, na sasa wameanza wiki ya tatu. Wiki ya tatu ndo sasa wameanza wiki ya nne, na hawa tunawafuga wiki sita. Then from there we are going to market. Kwa hiyo kama unataka kufuga, you just follow me, subscribe my channel, comment, like, then you will learn a lot from me. Everything that I upload, you will receive it. So karibu sana, tusaidiane, tufundishane. Na leo nimewaambia kuna kitu kipya hiki hapa. Mmeona hii? This is new one. This is new one. I took it from the forest, my dear. I collected them from the forest. I don't know their mother, but I collected them. I thought there were a lot. They were many, but others has gone with their mothers. So hawa ni kanga. I don't know in English now. If somebody know English kanga or what we call kanga in English, so you will tell me in the comments down there. I love you, my people. I appreciate. Thank you.